Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu.
Msikilizaji wangu, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako Jumanne hii njema ambayo Bwana ametupa neema ya kukutana pamoja nawe tena nikuletee ujumbe wa kinabii ambao Mungu wangu ameweka ndani ya moyo wangu katika siku njema ya Jumanne hii nzuri. Napenda kumrudishia Mungu wangu sifa, heshima na utukufu kwa jinsi ambavyo ametulinda kwa usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha. Maandiko matakatifu yanasema kwamba tunalindwa kwa nguvu zake Mungu kwa njia ya imani. Na huu umekuwa hii imekuwa ni shauku yangu kutamani kila mtu kuitamani nguvu ya Mungu katika maisha yake ya kila siku. Na wewe unayemwamini Yesu, ni ombi langu kwamba utamani kila wakati kufunikwa na nguvu za Mungu katika maisha yako. Tunayo nguvu ya Mungu ambayo tunaweza tukaikimbilia, si kama kukimbilia nguvu za waganga wa kienyeji, si kama kukimbilia miungu mingine, si kama kukimbilia majini ili yaweze kutulinda. Yupo Mungu aliye hai ambaye anaweza akatulinda kwa neema na kwa nguvu zake, kwa njia ya imani ambayo tunamwamini mwana wake mpendwa Yesu Kristo. Jumanne hii ya leo Mungu ameweka ujumbe wa kinabii ndani yangu, nami ninapenda nikuletee ujumbe huu ambao Bwana amenipa, na ningependa nikuletee ujumbe huu kwa kadiri ya neema ya Mungu ambayo Bwana ameweka ndani yangu. Warumi sura ile ya 8 mstari, tasoma kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 17. Kisha nitaenda kuomba nikuletee ujumbe huu. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Baba, ninakutukuza sana kwa sababu ya ujumbe wako huu wa kinabii ambao Mungu umeweka ndani ya moyo wangu. Asante kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye asubuhi ya leo ananisikiliza. Ninaomba neema kutoka kwenye kiti chako cha enzi. Peke yangu siwezi Bwana kusema ujumbe huu. Ninahitaji uwezo wako Mungu. Bwana Yesu, umetuahidi ya kwamba utatuvika na uweza kutoka kwenye kiti cha enzi. Nami ninanyenyekea chini ya mkono wako hodari. Ninaomba Bwana univike na uwezo huo. Ninaomba Mungu univike na uwezo huo, e Bwana. Ninapoenda kusema ujumbe wako, Mungu mkuu, ninaomba univike na uwezo huo. Ninaomba Bwana umhudumie mtu mmoja mmoja ambaye anaenda kusikia ujumbe huu mahali popote alipo. Mungu, ninakuomba ukamhudumie kwa jina la Yesu. Bwana, ninaomba ukamhudumie kwa jina la Yesu. Hatuihubiri injili yako Mungu kwa hekima ya binadamu wala kwa ujuzi na maneno matupu, lakini ni kwa uweza wa nguvu zako Roho Mtakatifu. Nami ninaomba Bwana ukapate kumhudumia kila mmoja anaenda kuusikia ujumbe huu mahali popote pale alipo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakushukuru kwa sababu ya kunipa neema ya nafasi ya kusikia ujumbe huu ambao Mungu wangu ameweka ndani ya moyo wangu siku ya Jumanne ya leo. Mwaka fulani nilipata neema ya kwenda kuhudumu katika mkoa wa Geita. Ilikuwa ni katika mikutano ya Krismasi nilipoalikwa na kanisa fulani siku 4 za mkutano wa nje kwenda kuhubiri Injili kwenye Krismasi ile.
Nakumbuka ilikuwa ni maeneo ya kijijini sana, na ninamshukuru Mungu kwamba katika miaka yangu yote ambayo nilishawahi kumtumikia Mungu, kwa mara ya kwanza nilipoenda kwenye huduma ile katika kijiji kile, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza katika huduma kukusanya watu wengi zaidi ya 1500. Kwangu ilinifariji sana. Na kwa jinsi ambavyo Mungu alinipa neema ya kuhudumu katika huduma ile, kanisa lile huwa lina utaratibu maalumu wa kuandaa somo maalumu ambalo mhubiri anapangiwa kwa ajili ya mkutano huo. Na mimi nilipoitwa katika mkutano ule, nilikuwa nimepewa somo maalumu la kwenda kuhubiri. Na katika mfululizo wa siku 4 za mahubiri, siku ya mwisho niligusia kipengele cha sisi watoto wa Mungu, sisi tunaomwamini Yesu kufanyika wana wa Mungu na hivyo kuwa warithi pamoja na Kristo. Siku ya mwisho nilipokuwa nagusia kipengele hiki, nakumbuka Roho Mtakatifu aliniuliza, hivi unajua vizuri mmerithi nini kwa Mungu pamoja na Kristo? Ninataka ulitafakari swali hili mpendwa msikilizaji wangu. Roho Mtakatifu aliniuliza hivi, hivi unajua vizuri mmerithi nini kwa Mungu pamoja na Kristo? Swali hili kiukweli kabisa halikuwa swali dogo kwangu, na swali hili kwa kweli liliniharibia utulivu wa rohoni katika mahubiri ambayo nilikuwa ninayafanya. Kila wakati swali hili lilirudi kwenye ufahamu wangu na kupiga ufahamu wangu. Mungu aliendelea kuniuliza, hivi unajua vizuri mmerithi nini kwa Mungu pamoja na Kristo? Sasa nyakati zingine, unajua, unapopita katika maswali kama haya, unakuwa kana kwamba unataka kupotezea kile ambacho Mungu amekubana kwenye kona kukuuliza. Lakini pamoja na kupotezea, bado swali hili lilinisumbua sana kwenye ufahamu wangu. Kitu nilichokuwa nikikijua kama watoto wa Mungu tumerithi nini, nilikuwa najua tu kwa ujumla wake kwamba tumerithi ufalme wa mbinguni. Lakini kwa undani wake kweli kabisa nilikuwa sifahamu. Yamkini ninaweza nikawa ni mimi Mkristo wa kwanza, lakini kutoka pale nilikuja kuwa ninajifunza vitu vingi, kwamba kuna vitu vingi ndani ya wokovu hatuvijui ipasavyo. Kutoka pale nilikuja kujua kwamba Wakristo wengi hatujui neema, nguvu, uweza, urithi, ahadi, baraka ambazo Mungu ameachilia juu ya kanisa. Kutoka pale nilikuja kujifunza vitu vingi sana, msikilizaji wangu, ambavyo kanisa la Mungu hatulijui. Juzi nilikuwa ninapita mahali fulani, nikamsikia mhubiri mmoja akasema ya kwamba unaweza kabisa ukawa umeokoka lakini bado ukawa mpumbavu ndani ya Kristo. Unaweza ukawa umeokoka kabisa na Roho Mtakatifu yuko ndani yako, lakini bado unaweza ukawa mpumbavu. Nilivyojifunza jambo hili, Roho Mtakatifu akanikumbusha swali hili ambalo aliniuliza miaka mingi iliyopita. Hivi unajua vizuri mmerithi nini kwa Mungu pamoja na Kristo? Swali hili ninataka Jumanne hii ya leo, msikilizaji wangu, ujaribu kulitafakari swali hili pamoja nami. Ninatamani ulitafakari swali hili pamoja nami, uweze kujua ni namna gani tumerithi nini kwa Mungu Baba pamoja na Kristo Yesu. Na nilipomaliza mkutano ule, kwa kweli katika kukaa kwangu kutathmini mkutano ule ulikuwa umeendaje, swali hili lilijirudia tena, na ndipo nilipoanza kukalishwa darasani kufundishwa urithi halisi ambao Mungu ameturithisha pamoja na Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Mpendwa msikilizaji wangu, ni kweli sisi tu wana wa Mungu na tu warithi wa Mungu pamoja na Kristo. Maana yake urithi wetu sisi umetokana na Kristo Yesu mwenyewe kama mwana pekee wa Mungu anayetupa uhalali wa sisi kuitwa wana wa Mungu na hivyo kuwa warithi. Swali la msingi ambalo pia ninataka ulijiulize kutoka hapa kwamba Yesu Kristo yeye mwenyewe amerithi nini kutoka kwa Mungu Baba? Amerithi nini? Na hivyo kama amerithi kitu, mimi na wewe pia tumerithi nini kwa Mungu Baba pamoja na huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai? Unaweza ukafikiri jambo hili? Hebu jaribu kufikiri kama mtu maskini akaitwa na tajiri fulani, halafu akaambiwa kwamba wewe ni mmoja wa warithi wa mali za tajiri huyu, na yamkini akagawiwa urithi mzuri wa kumfanya aishi miaka mingi bila shida. Kwa mtu mwenye akili timamu hawezi akakataa urithi huu ambao tajiri huyu anampa. Hawezi akakataa hata siku moja. Hakuna mtu ambaye anaweza akakataa urithi ambao anaweza kamegewa na Dangote. Hakuna mtu ambaye anaweza akakataa urithi ambao anaweza akarithishwa na Bakhresa. Hakuna mtu ambaye anaweza akakataa urithi ambao anaweza akarithishwa na Reginald Mengi. Hakuna mtu ambaye anaweza akakataa urithi ambao anaweza akarithishwa na Bill Gates. Hakuna mtu ambaye anaweza akakataa. Lakini unaweza ukajaribu kuchunguza katika dunia hii ya leo, huyu Mungu ambaye ametuita kuwa warithi wake pamoja na Kristo Yesu, ni wanadamu wangapi ambao wako tayari kuupokea urithi huu? Ni wanadamu wangapi ambao wako tayari kuupokea urithi huu? Ni wanadamu wangapi? Ni wachache sana. Lakini ukiacha wanadamu mbalimbali ambao hawako tayari kukubali kupokea urithi huu, kanisa la Mungu lenyewe pamoja na kwamba limekaribia kuupokea urithi huo, lakini bado linaishi kwenye kiwango kikuu cha umaskini wa rohoni na wa mwilini, kinyume kabisa na ahadi za Mungu. Maandiko matakatifu yanasema katika Wakorintho wa pili sura 8 mstari wa 9, maandiko yanasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyofanyika maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kanisa la Mungu, laiti tungetambua ya kwamba Kristo Yesu alifanyika maskini ili sisi tuweze kuwa matajiri, tusingeweza kukaa katika umaskini huu. Kanisa la Mungu, tungeelewa kwamba Kristo Yesu alifanyika laana ili sisi tuweze kufanyika baraka, tusingeishi katika umaskini wa namna hii. Kanisa la Mungu, tungetambua hiyo, hakika tungeweza kutembea kwa ushindi mkuu, tungeweza kutembea kifua mbele, tungeweza kutembea kwa majivuno, kwa sababu tunamjua huyo tunayemtumikia. Tunamjua Kristo Yesu tunayemtumikia, ambaye ametufanya kuwa warithi kwa Mungu Baba. Iko siri ya kuwa warithi wa Mungu. Maandiko matakatifu anasema katika Warumi sura 8 mstari wa 12 mpaka 13, maandiko matakatifu anasema ya kwamba basi kama ni hivyo, ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Maandiko matakatifu yanadhihirisha wazi kwamba ili tuwe warithi wa Mungu pamoja na Kristo, lazima tuishi kwa kumpendeza Mungu Baba. Lazima tuishi maisha ya utakatifu. Lazima maisha yetu yaweze kumfata Mungu kwa kumtii Roho wa Mungu. Si kwa watu wa kuishi kwa kufuata tamaa za miili yetu. Inapofika majira, inapofika nyakati, tunajiona tu wa Kristo, halafu bado tunatawaliwa na tamaa za miili.
Ni vizuri tukajitafakari mara mbili mbili kama kwamba sisi tu watoto wa Mungu au la. Ni vizuri tukajitafakari, mpendwa msikilizaji wangu. Ni muhimu mno ukajitafakari kama bado unaishi kwenye mwili, unaishi kwenye uzinzi, unaishi kwenye uasherati, unaishi kwenye tamaa, unaishi kwenye uchawi, unaishi kwenye ulevi. Ni vizuri ukajitafakari kama wewe kweli ni mwana wa Mungu au la. Ni vizuri sana ukajitafakari. Chanzo cha urithi wa maisha yetu, chanzo cha urithi ambao Mungu ametupa kinatokana na ile imani ambayo tumeipata baada ya kuzaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu, kwa pale tulipomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Naam, kwa kufanya hivyo ndio maana tukaitwa watoto wa Mungu. Yohana 1 mstari wa 12, Yesu anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa kuliamini jina la Yesu, kwa kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ndipo tunapokea uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Sisi tumefanyika kuwa watoto wa Mungu kwa sababu ya uwezo wa kimbingu ambao kwa imani ambayo ndani ya Kristo Yesu tumefanyika kuwa watoto wa Mungu, na hivyo tumekuwa warithi. Kumbe tumefanyika watoto wa Mungu kwa imani. Tumekuwa warithi wa Mungu pamoja na Kristo kwa imani. Tunarithi mamlaka, tunarithi ufalme wa mbinguni, tunarithi uzima wa milele, tunarithi uweza na vitu mbalimbali kwa imani. Maandiko matakatifu anasema katika Wagalatia sura 3 mstari wa 26 mpaka 29, maandiko matakatifu yanasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke. Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Swali la msingi, mpendwa msikilizaji wangu, tumerithi nini kwa Mungu Baba pamoja na Kristo? Tumerithi nini? Hilo ndo swali ambalo ninataka ujiulize Jumanne hii ya leo. Tumerithi nini? Na kabla sija kutegulia kitendawili hiki, ninapenda msikilizaji wangu utambue ya kwamba chanzo cha urithi wetu ni sisi pale tunapokuwa tumefanyika watoto wa Mungu. Na tunafanyika watoto wa Mungu kwa imani pale tunapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunapokubali kutubu dhambi zetu na kuacha maovu yetu, na hivyo kuzaliwa mara ya pili. Na hapo ndipo sasa tunapokuwa tumefanyika watoto wa Mungu na hivyo kuwa warithi pamoja na Kristo kwa Mungu Baba. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye unajijua kabisa kwamba umekuwa ukiishi kwa kufuata mwili, umekuwa ukiishi kwa kufuata mwili, leo hii unatamani kufanyika kuwa mtoto wa Mungu, unatamani kufanyika kuwa mtoto wa Mungu, hivyo ukafanyika kuwa mrithi pamoja na Mungu. Ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako, na kesho nitapenda nikakufunulie ufunuo huu ambao Mungu anadhihirisha kwamba sisi tumefanyika kuwa watoto wa Mungu, tumefanyika kuwa warithi. Tumefanyika kuwa warithi. Nitaenda kuufunulia. Bwana Yesu anasema kwamba tukizishika amri zake, anasema yeye aliye na amri zake na kuzishika, yeye ndiye ampendaye, naye ampendaye atapendwa na Baba yake. Naam, na Yesu Kristo atampenda na kujidhihirisha kwake. Unatamani Yesu kujidhihirisha kwenye maisha yako? Unatamani Yesu ajidhihirishe katika maisha yako? Ni lazima ukubali kuzishika amri za Mungu. Utubu, ufanyike, uzaliwe mara ya pili, ufanyike kuwa mtoto wa Mungu, na hivyo utakuwa mrithi wa Mungu katika ahadi zote ambazo Mungu amekuahidi katika maisha yake. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya ujumbe huu. Ninakushukuru kwa kunipa neema ya dakika hizi ambazo Bwana umenipa neema ya kuzungumza pamoja na msikilizaji wangu huyu anayenisikiliza muda huu. Bwana, ninakushukuru kwa sababu wewe unataka kutufunulia siri ya uweza wako uliotufanya sisi kuwa watoto wako kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, na hivyo tukafanyika kuwa warithi pamoja na Kristo, kuzirisi dhidi ya ahadi ambazo Mungu umetuahidi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye asubuhi ya leo yuko tayari kukupokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba, ninamkabidhi mikononi mwako. Ninaomba Mungu umpokee. Hakuna aliyekuja kwako Bwana ukamtupa. Hakuna aliyekuja kwako Mungu ukamwacha. Hakuna aliyekuja kwako Mungu ukamtelekeza. Hakuna aliyekuja kwako Mungu ukamwacha. Bwana, ninaomba umpokee mtoto wako huyu. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye uko tayari kumpokea Yesu asubuhi ya leo, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hebu fuata sala hii. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja mbele zako, ninakuomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, unisamehe uovu wangu, makosa yangu na dhambi zangu. Ee Bwana, ninakuomba kuanzia leo unishike mkono nikakutumikia wewe. Ninajitoa roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu kukutumikia wewe Mungu uliye hai, tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, hebu tulia nikuombee. Baba yangu na Mungu wangu mwaminifu, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekupokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na amekubali kuzaliwa mara ya pili na Roho Mtakatifu. Baba, kama ambavyo umetupa mamlaka ya kwamba wowote tutakaoombea dhambi watakuwa wamesamehewa, nami naomba Mungu kamsamehe mtoto wako huyu. Kama magharibi na mashariki jinsi zilivyo mbali, ndivyo ambavyo Mungu unasamehe dhambi na kusahau kabisa. Na kushukuru Mungu kwa kumsamehe mtoto wako huyu. Na kushukuru Mungu kwa kusahau uovu wake, makosa yake na dhambi zake. Ninaomba Bwana umuoshe kwa damu yako takatifu. Ninaomba Mungu kamshike kwa mkono wako wa neema, ukamtegemeze, ukamsaidie kukutumikia wewe. Sante Baba kwa sababu utaenda kuwa pamoja naye kwa rehema na pendo lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye ni dhaifu, yamkini ni dhaifu, unaumwa, ni mgonjwa katika eneo lolote, hebu weka mkono wako katika eneo ambalo unaumwa kama utaweza kuweka. Lakini kama huwezi, weka mkono wako kifuani, nitaenda kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu neno lako Mungu ni hai. Hujawahi kusema uongo, e Mungu. Maana ungesema uongo usingepaswa kuabudiwa na mwanadamu yoyote. Lakini Baba yangu, ninaomba neema yako e Bwana. Umeahidi ya kwamba utatuponya. Umeahidi ya kwamba wewe ni Yehova Rafa. Wewe ni Mungu mponyaji. Hata mamlaka hayo ya kuponya ukaachilia juu ya watumishi wako. Baba, ninaomba mkono wako uponyaji uwe juu ya mtoto wako huyu, nami ninaomba ukamponye katika eneo hili ambalo Mungu ameshika, na katika eneo lolote ambalo Mungu ni dhaifu, ninaomba mkono wako uponyaji Bwana ukawe juu yake. Ninaomba Kristo ukapate kumponya katika jina la Yesu. Mkono wako wa uponyaji Mungu ukawe juu yake, ukamponye na kumweka huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ninaomba ukamponye mtoto wako huyu. Ponya damu, ponya nyama, ponya mifupa, ponya ngozi, ponya eneo lolote Mungu ambalo mtoto wako huyu ni dhaifu. Ninaomba Bwana umponye katika jina la Yesu, na neema yako Mungu ikawe juu yake katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, mimi napenda kutakia baraka za Mungu Jumanne hii ya leo. Na Jumanne hii ya leo, mpendwa msikilizaji wangu, kumbuka kwamba leo ni siku ya mwisho kabisa ya mwezi huu wa saba. Tunazo sababu nyingi za kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa mwema kutulinda katika mwezi mzima huu wa saba. Na ni miezi saba sasa Mungu ametulinda tangu Januari mpaka leo. Tunazo sababu nyingi za kwenda kumshukuru. Itumie Jumanne hii ya leo kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu ambayo amekutegemeza katika mwezi wa saba huu mzima. Lakini tumia nafasi hii pia kumpangia Mungu dua zako kwa ajili ya mwezi wa nane. Mungu akapate kukubariki katika mwezi mzima wa nane. Mungu akapate kukubariki katika kazi za mikono yako. Mungu akakubariki katika mashamba yako, kwenye mifugo yako, kwenye biashara zako, kwenye eneo lako ambalo umeajiliwa. Mungu akapate kukubariki. Jiandae mwezi wa nane, tutaenda kuwa na wiki moja maombi ya kufunga ya siku saba, siku saba mfululizo tutaenda kumtafuta Mungu maalumu kabisa kwa ajili ya eneo la uchumi. Mimi nakutakia baraka za Mungu. Mungu wangu aliye hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu. Ninakutakia baraka za Mungu. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu.
Lazima tukupe